Inakuwa taratibu, lakini bado haijafikia kiwango kile kama Dar es Salaam. Ina masaa yake ya kuchangamka au kupata hizo huduma zote. Kwa mfano, ishafika mida saa 12 kwa mji huu hapa, huku town ndio kunakuwa kuna hizo harakati kama hizo nyingi nyingi.
Nakubali, nakubali, nakubali. Hata hivyo umetisha, umetisha. Wewe wanangu jamani, huyu ni photographer.
Kamera
Oya, huyu ni photographer. Anaona aibu kwa sababu amezoea kuwachukua watu kila siku. Photographer mkubwa sana. Ukija Moro wanangu, mnataka kupiga picha, sijui mnataka nini, huyu ni mtu sahihi sana. Nitawaandikia hashtag yake hapo ili muweze kumtafuta. Ami, umetisha.
Shukrani.
Thank you for your support. This is Uhuru Road. Uhuru Road inaweza kukupeleka mpaka Mlapakolo, inaweza kukupeleka mpaka Boma Road. Nyakati ya usiku Morogoro imechangamka kuliko during daytime. Watu wako busy kinoma. Wa mtaalamu mwenyewe vipi hapo?
Good evening from Morogoro. Hapa nipo mitaa ya Oasis Hotel, as you can see. This is a very famous old hotel in Morogoro, inaitwa Oasis. Kama umewahi kuja Morogoro, I'm sure utakuwa unaifahamu. So nimetoka Kambini. Kambini is a new spot. Kwa sasa hivi Morogoro, Kambini ni moja kati ya spot ambayo vijana wengi sana wanapenda kuja hapa. So today I want to show you maisha ya Morogoro during night, vile ambavyo ilivyo na nini ambacho kinapatikana, kwa sababu kila mkoa unapokwenda huwa kuna lifestyle na culture pamoja na service ambazo zinapatikana usiku. So when it comes to food, you will never miss a chance to have food here in Morogoro. Kama unataka huduma za msosi kwa usiku Morogoro, msosi sasa ndo usiku ndo pilika za shughuli za msosi zinafanyika. Mitaa mingi sana usiku ukipita utakuta wamepanga vitu nini, wanauza msosi, mitaa mingi sana. So hapa tunatoka zetu Kambini, tunapita hii barabara ya Oasis Hotel. I want to take you through na kuona. And here we have this new spot here. Hii inaitwa Mambo Coffee. Ni spot nzuri ya kuja kuchill na kufanya kazi. Kama unataka kuja date hapa unakuja. Pazuri sana. And right away pia pembeni kidogo tu ya hii Mambo Coffee hapa tunao Sadams, hao wanauza perfume. Ni chimbo kwa ajili ya perfume. Bila shaka perfume zao hapa, hebu ngoja niingie kwanza niwaulize. Ni aje master?
Inakuwaje?
Shwari.
Kama kaa.
Perfume hapo mnauzaje kwanza?
Kuanzia 10,000 mwanangu.
Ya 10,000 iko wapi nione?
Iko kama hii hapa. 10 ya oil.
Na mtakuwa na Cristiano Ronaldo?
10,000. CR7 ipo eh.
Ipo eh? Naomba nione kwa Boda boda. Who is passing around?
Morogoro wanafujo sana watu wenye magari. And by the way, last week kulikuwa kuna racing ya magari. Sema nimechelewa kufika, mi siku nafika ndo racing ilikuwa inaisha. But I will need to find a way to show you how racing inakuwa Morogoro, jinsi inavyofanyika. Kulikuwa kuna racing za magari. I'll need to find a way and show you guys.
Hapa niko mtaa wa Mwele, mtaa wa Mwele Morogoro. Mtaa wa Mwele huu upo karibu na manispaa. Ni shule hii inaitwa Mwele. Mwele ni shule ya msingi Morogoro. Iko barabara hii hapa. So still bado tunataka tufanye tour yetu ya usiku na kuonyesha maisha ya Morogoro usiku jinsi ambapo inakuwa na pilika zake. Yep.
Au sio? Hamna noma. I've been told that I need to be very careful. They've said that kwamba the boda bodas, they will steal my phone. That's what they've told me. So they just advised me to be very careful on the street, just in case of anything, so that maybe they can steal my phone. And I told you guys, and I insist, these guys, they can't steal my phone. They can't steal my phone. And I am so sure everyone will have to see how life is here at night in Morogoro. No matter what, I'll never lose my phone. I'll never lose. No one will steal my things. I'm very careful. I hope you guys, you are with me. People from the internet, please help me. In case sijarudi kwa online, mjue kabisa kwamba nimeshapigwa tukio, lakini I want to assure you kwamba everything will be okay. So here is, hapa tupo center kabisa ya Morogoro. Watu wengi wakifika Msamvu wanahisi ndo wamefika Morogoro, lakini deep down ukweli halisi ni kwamba bado hujafika Morogoro. Morogoro is huge. Even me during this tour still I can't, siwezi kuimaliza Morogoro yote, yani kwa usiku mmoja. Hata nikikaa siku tatu siku nne siwezi kuimaliza, but I'll make sure that nitafanya as much as I can so that wewe ambaye unaangalia uweze kuenjoy na uweze kujua ambacho kinapatikana Morogoro. Lakini siwezi kuimaliza yote, Morogoro ni kubwa sana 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 sana. So kwa kile ambacho nitabarikiwa kukifanya, I hope angalau unaweza ukapata picha. Utakuta huduma za chakula zinapatikana tena kwa bei rahisi sana. So or maybe you want, unataka zile vyakula vya Local street food here in Boma Road is where you can get them. Hapa Boma Road utapata kila kitu cha mtaani mtaani. Yeah. And here is where today I'm gonna stay and eat during night. Nitakuja kukaa hapa nile. So stay tuned.
Kwa shilingi 1000. Miswaki mitatu yote 1000. Dawa za mswaki aina mbalimbali kwa shilingi 1000. Mafuta ya kupaka kwa shilingi 1000. Sabuni za kuogea kwa shilingi 1000 moja. Brushes na urembo kwa shilingi 1000.
Akaniambia njoo Jumatatu, nikaenda Jumatatu.
2500, 3000, 1500, 2000, 5, 700.
7. Hawa shilingi ngapi? 5,000.
2500, 3000.
Oh, mtihani.
Karibu hapa 500.
Unauzaje naye samaki? Nataka kujua bei ili nijue nachukuaje.
Hamna shida. Kuna 500, kuna 1000 moja, 1500. Hapa 2000 mbili, hapa 2500, hapa 3000, hapa 3500, hapa 4000.
Ningejua ningekuja hapa tangu mwanzo hapo.
Hawa 1500, hawa hapa 1000 moja. Karibu.
Bora ningechukua hapa. Yaani nipe hao wawili. Samaki Morogoro mnatoa wapi?
Kuna wanatoka Ifakara, kuna wanatoka Mtera Dodoma, kuna wanaotoka Mwanza.
Mimi ndo pale vipi?
Hamna.
Hamna kitu pale.
Mimi ndio wanaweza katulisha samaki wanakula sehemu nyingi.
Kweli eh?
Da, Morogoro na yani huko vijijini wote wanatoka hapo hapo, wanaposhusha wanawatumia kwenye magari wanawasambaza.
Eh. Kwa mimi ndo pale pasingetosha.
Hamna pale.
Hamna kitu bado.
Yani kama nani samaki zinatoka Ifakara pale pale Ifakara yenyewe tu samaki bado hazitutoshi huku na wenyewe kule. Bado wanaingia kwenye ndani ndani huko mpaka reserve zote wanaingia kwenye wanapofuga samaki.
Now ni saa 3, saa 3 kama na dakika 20 hivi usiku. So in most places when it's ikifika mida kama hii, mara nyingi maduka yanakuwa yashaanza kufungwa. Morogoro na wanafunga mapema kidogo maduka. Na najua Dar kwa sasa hivi saa 3 bado ni mapema sana, lakini kwa huku Morogoro ikifika mida kama hii, yani almost biashara nyingi zinakuwa tayari washamaliza kufanya shughuli zao, wanafunga. Yananigandaganda kweli mwanangu Faridi. Bwana, naona kila mtu ananiambia ese. Wanabeba sana eh? Na shoot eh. Ila ndo hivyo hivyo, nashukuru lakini kwa kuniambia. Alafu kama hujui vile. Everyone is keep telling me about to be very careful, as I already told you kwamba Morogoro.
Barcelona ndio waliweka rekodi ya kushinda mechi nyingi za La Liga bila kupoteza.
Nikiwa hapo Babati, tunazungumza na makocha wa timu hizo kutaka kufahamu wamepokeaje wachezaji wao kuwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Huyu hapa ni kocha wa Fountain Gate FC, Mohamed Muya.
Tukajua jinsi ilivyo ile timu na imani watacheza sasa kwa utulivu, wataonyesha vitu imani na Edgar, na waombea Mwenyezi Mungu kama mwalimu atawapa nafasi ya kucheza na imani watafanya vizuri.